Hello, good people, and welcome back to the Empress Show. My good name is Julie. Kama kawaida, mine is to thank you guys for always supporting me, for always tuning in, you know what, to just support me. Thank you so, so, so much. And today's story, I am taking you back into a relationship cycle. So today I have a very, very beautiful story, though not with a really beautiful ending. But guys, as I told you, this season I am here to inspire you with real life stories of existing people. Of course, when I say real life stories, with real life stories that are gonna inspire you, that are gonna teach you what you may have not known about life or what happens in this life. And so I am telling you this story so that you can just be cautious the way you live. You can just look at how your future will be if not with your spouse or with where, just where you are, or how your life can drastically change if things went wrong. So karibuni sana and stay tuned. Karibuni sana. This is the Empress Show. Welcome. So guys, a story is told. Remember, this is a real life story. And kulikuwa na huyu jamaa anaitwa, wacha tumpe jina. Tumuite nani? Tumuite Ken. So Ken alikutana na kadem kasupu, akakaoa. You know, they fell in love, and kama kawaida, people who are in love and they are serious about their life, what do they do? They move ahead, they move forward to the next level. They get married. So that is what happened. Ken akaoa kadem and they lived happily ever after. So tuite aka kadem aje? Tuite aka kadem Jane. So Ken wakati alioa Jane, they were still young and Jane was equally young, and wakaamua kuanza life pamoja. They were still trying to balance life hapa kule, hapa kule, kufanya jobs hapa pale. And then luckily Ken akapata job. Ken alikuwa anafanya technical jobs. So luckily Ken akapata job Sudan. So what happens when Ken ana work Sudan, of course Jane atakuwa anakalisha familia akifanya tu jobs hapa kule, but not this kind of employment sector jobs. Because again the family needed someone to stay around. So wakapata ka firstborn, wakabarikiwa, wakapata ka firstborn. And wakati yako ka firstborn kalikuwa around 3 years hivi, they decided, how about we get another ka baby? Kama kawaida, utapata couples wanakuwaga na goals zao zile za, hey, after 2 years we need to get another baby, or after 3 years to have another baby. And so just as a normal couple, this couple had their own goals and they made their own decisions based on what they wanted in life. And these guys, this couple lived happily. Ken used to come home, anarudi job, anakuja home, maybe after 2 weeks or 1 month, anarudi job tena, because alikuwa ameandikwa na some ministry huko Sudan. And so they were really doing well, really, really doing well. Wakaendelea vizuri mpaka sasa wakajenga. Wow. You know, kila couple, especially hata wakati mna date, unapatanga most people will be there thinking, when we get married, I want us to have this, I want us to do that, I want us to have kids, I want us to build our home, I want us to have our own businesses, all those kind of dreams kila couple unapatanga wako nazo, or 99% of the couples, they usually have such goals. And so Ken and Jane were such a normal couple who also had their big dreams. And so Ken, because of course, having a family, ali have to work hard and hard. And so he made sure that he provided for his family day in, day out. So akapata kashamba mahali, tuseme tuna hapa tu Ruiru. Akapata kashamba, wakakakaa. Wakati Ken alifikisha do za kujenga, Wakajenga. Remember, these guys are still very young, around 30s, in their early 30s. And so wakajenga kanyumba tu kazuri ka bungalow, but kalikuwa ka bungalow. So wakati walijenga, well, of course, the family will always show you that they're happy for you. I'm just saying as it is. They will always show you that they're happy for you, they are supporting you, they're supporting your success and all that. And so one day, Ken alikuwa anafaa kurudi Sudan. At this point, Jane ako na mtoto mdogo, ako na mtoto wa around 7 months hapo, who was their second born. It was around 5 a.m. in the morning. And wakati, because Ken alikuwa anahitaji kudropiwa airport, na walikuwa na kagari by the way. So Ken akaambia one of his brothers, "Hey bro, ni aje? Si ukam kesho unipeleke airport ndio urudishe gari home." Of course hataambia Jane because Jane ako na katoto kadogo and she will need, the baby needs her. And so because the car has to be brought back, na hiyo place yenye wanaishi ni ngumu kupata Uber. So kama wewe unaishi mahali unaweza pata Uber anytime, si kila mtu anaishi mahali unaweza pata Uber anytime. So Ken akaita bro yake. Bro yake kama kawa akakaa. And so wakiwa tu kwa hiyo barabara yao, ile local road yenyu, ndio tu umetokea mtaa before ushike lami. What happened? Wakiwa wametoka wakakutana na, is it called, hizi gari za maziwa? No, actually it was a matatu, si ya maziwa, but ni matatu, because the next one ndio yenye ilisimama kando ndio ilikuwa ya maziwa. So wakakutana na matatu. I think hii matatu dere alikuwa mlevi. So wakaona matatu imekuja mbio. So wakitry kuhepahepa, hao, boom, accident. What happened, guys? Bro alisurvive. Ken did not survive. Ken died on the spot. So what would you expect as a normal relative to someone or someone's wife, that if anything happened to your husband, the first person to be told will be you, the spouse. So Jane ako tu sawa home, anajua bae amepelekwa airport, anaelekea assignments zake za Sudan. But tu ako kwa road ya nini, the local roads. What happened? Ken amekufia tu kwa the local road. Bro amefanya nini? The first people amepigia ni mabro zake, ni aje kujeni. What has happened? Tumepata accident na Ken amedie on the spot. They didn't tell the wife. That is 5 a.m. Mabro wakakam, wakachukua body, wakapeleka morgue. Kupeleka morgue, obviously mwenye amepeleka body morgue, most likely yeye ndio huwa anapatiwa documentation za nini, za body, za kurelease body. So akapeleka mwili mochari, na around saa 7, saa 8 ndio wanapigia wife kumwambia ni aje, kulienda hivi na Ken is no more na ako mochari, ako KU. At this point wife anashindwa, okay, how comes alitoka 5 na saizi 2 ndio mnaniambia? Of course she didn't have the answers. These are the brothers, and so they wanted to make sure that they had all the documentations. Guys, in our last story I spoke to you about easy documentation za nini, za our departed loved ones. So wakapata documentation, so ni wao tu wangetoa hiyo body huko. So what happened after wameshachukua all the documents za kuweka Ken, so walienda sasa home. Home already gari already wameshapeleka garage, lakini wanajua what will happen next.
Wakaenda home, wakaitisha Jane logbook. Remember, this is the first day. Mtisha logbook, wakamshow niaje hii gari tunahitaji kuipeleka, na of course wakamdanganya vitu na tunahitaji hiyo logbook. Kidogo kidogo, before hata Ken azikwe, ndo hizo washaitisha title deed ya hiyo shamba, washaitisha documents zote zenye zina involve hiyo nini yote, hiyo land yake, all his assets, blah blah blah, all those kind of things. And because Jane hakuwa anajua what is happening, by the time I come into her realization, ali realize the brothers wamechukua everything that Ken owned. Mind you, when couples are together, they do their things together. The only reason why Jane alikuwa anakaa nyumbani, it's because they had an agreement, obviously, that niaje, wewe chunga watoto, mi nitafute. And so investment yake to the family is evident. But now when the spouse is departed, your input is never seen. It is never seen. So Jane hapo ndio akarealize, ya msee, nimebaki hivyo, hawa wase wamechukua kila kitu. At this point walikuwa wanataka hata kumfukuza kwa nyumba. In fact, they had even started kupora kupora nyumba, waangalie ni nini tunaweza chukua ya bro, huu ni bro yetu, eh? So hivyo kukaenda hivyo, siku ya kumtoa dem hata kwenda kumwona lazima angeomba ruhusa kwa mabro, kwenda kumwona morgue lazima angeenda kuomba ruhusa ndio atolewe mwili, wapeane permission huko kwa nini, kwa morgue apewe permission ya kuona mwili. Like everything lazima angeomba ruhusa kuona spouse wake. So this is a lesson to all of us that not all that glitters is gold. No matter how good you will be treated in that family, no matter how good you will be treated by those that you call maybe friends or relatives wa spouse wako, kana ujanja mse, kana ujanja, because siku ya kiama huwa inafika and people change as if they never even knew you. Yeah, and I have so many stories that relate to the same thing. Right now, Jane is surviving on a day-to-day basis. Utapata leo akitafuta kibarua, of course anakaa under the mercies of the brothers. Alikatalia kwa nyumba, lakini msee, akishapeana title, hiyo nyumba ikataka kubomolewa, itabomolewa anytime. Ana chochote, ana chochote that attached him to Ken. And so tukae na ujanja, tukae na ujanja, because hii life you're not promised tomorrow, and you only need to live today. You only need to appreciate yourself and make sure that you develop yourself. Jijenge as mnajengana, jijenge pia, sababu you need something to attach your name onto. And if you are a couple watching this video, make sure that if you are buying anything, if you are investing maybe in anything, you're buying land, andika majina zote mbili, andika Ken na Jane. If you're buying a car and maybe it's just one car, andika Ken na Jane. If you're buying, wherever you're investing, andika majina zote mbili, so that when those people who eye you from afar wataja kuja kusema sijui, "Oh, hii ni ya sister yetu, oh, hii ni ya brother yetu," you will just produce documents for evidence that, you know what, it is not what you thought it was. This is the truth. Yeah, so chanukeni wase, chanukeni. That's my word of advice today, and God bless you. Make sure if you haven't subscribed, subscribe, like, share and comment. Let me know if you have any experience of the sort or you know someone. Bye bye. I love you guys.